Naam, moja kwa moja basi tumefika wakati wa kwenda katika zile pita pita za kwangu, mambo yako vipi? Na asubuhi ya leo kafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu nianzie katika eneo la Longisa kule Bomet. Bomet raundi hii atasema nimewaamulia. Naam, kama mambo yanatokea basi ni vizuri tuwajuze, au sio? Nikafika kule Longisa Bomet, na nikapata kisa kimoja ambapo kuna kapera mmoja wa hapa alijuta kumtegemea mwanasiasa limbukeni wa eneo hili katika safari ya kupeleka posa kwa familia ya mpenzi wake. Habari zinasema kuwa jamaa huyo amekuwa kapera kwa miaka mingi na majuzi aliamua kupata dem aliyekubali kuwa mkewe. Kisha jamaa huyo alipanga kusafiri na wazee wa boma kwa kipusa huyo ambaye ni mwanasiasa chipukizi. Alipopata habari hizo akamwambia kuwa angemsaidia kugharamia usafiri. Jamaa alifurahi kuahidiwa na ungedhani kwamba basi ashapewa, lakini kitumbua kiliingia mchanga wakati ambapo huyo mwanasiasa aliponyoka. Yafaa tujifunze tu kwa wanasiasa wengi, si wote, lakini wengi wao utapata kwamba wakisema kitu leo, kesho wanageuka. Kwa hivyo jamaa mwanasiasa alikuwa amemwahidi jamaa, akajua juu amekaa ni youth, a senior youth, lakini basi akafika mahali mwanasiasa huyu akamwahidi jamaa, akajua hapa nimepona. Hii hata mambo ya michango akaambia watu, mambo ya WhatsApp sijui watu wanisaidie, staki. Niko na mwanasiasa hapa atanisaidia. Sasa hizi atajua ajui, kwa sababu huyu mwanasiasa alimuenjoy na vile ambavyo wanaahidi wanakosa kutimiza, akaendeleza ujumbe huo pale. Kwa hivyo ndugu yetu hapa kutoka Longisa kule Bomet, haya ako pale analia chooni peke yake. Naam, yaliyotokea mengine jijazie pale. Naam, kutoka pale basi nikavuka milima bonde nikaenda katika eneo moja hapa ambapo kuna jamaa mmoja, mzee mmoja wa hapa ni kijana mmoja wa hapa alidondokwa na machozi alipodokezewa na sehemu yake kwamba mkewe hakuwa akimpenda hata baada ya kumlipia mahari. Alidokezewa na shemeji yake, I mean. Yaani unafika mahala ambapo unaenda umeng'ang'ana, umeona mnasumbuana labda kwa nyumba kidogo na mke wako. Kwa hivyo akaona, ai, mke wangu labda mnasumbuana. Mtu akamwambia hapana, maybe mnasumbuana hivi, kisa na maana ni kwa sababu hujalipa mahari. Jamaa akajitahidi akatafuta tu pesa nini, akaenda akalipa mahari. Na hata baada ya kulipa mahari, vindu havikuchange, vindu vichenjanga no, havikuchange. Kwa hivyo akafika mahali akawa anaongea na sister, the sister to the wife. Wakiongea, sister wife yake akamwambia, nikwambie tu kweli, ukweli kabisa nikusaidie, ni kwamba my sister hakupendi. Sasa umwambia kwamba mke wako hakupendi. Yaani umeng'ang'ana mpaka umelipa mahari na hakupendi. Sasa kama umelipa mahari na hakupendi, what are you supposed to do? Na kama hakupendi, hakupendi. Kama hakupendi, hakupendi. Haya. Na ni eneo ambalo unajua ingekuwa labda Central Kenya, mara nyingi unapata kwamba kule mahari inaweza rudishwa, lakini kule ni eneo ambalo mahari hairudishwi. Kwa hivyo kiendacho kwa wakwe akirudi, wachana waganga. Kiendacho kwa wakwe akirudi. Sasa sijui sasa angekuwa ni wewe ungefanya. Unapata kwamba unapenda mtu akupendi. Mungu asaidie huyu ndugu. Mungu amsaidie tu. Niwache nimalizie katika eneo la Kingero, Kiambu, ambapo basi kuna jamaa mmoja wa hapa ambaye basi yasemekana kwamba ni jamaa mmoja ajipata pabaya kwa kuvalia nguo aliyoshukiwa kuiba mtaani. Huyu jamaa ni mtu ambaye haaminiki sana. Kwa hivyo yasemekana kwamba kuna wakati mmoja kuna nguo fulani zilipotea na amerudi kupatikana kama amevaa nguo ambayo yasemekana kwamba iliibwa. So sijui kama mwenyewe alikuwa ameweka sign kuashiria kwamba ni yake, maana pia nguo huwa zinafanana wakati mwingine. Kwa hivyo sijui kama hii yangu najua inafanana na kwa wale ambao wanatizama pale, sawa, inafanana na sisemi. Number 1 in Kenya. Okay, sawa, semi kitu. Haya, lakini basi nguo wakati mwingine zinafanana. Kwa hivyo wakampata na nguo ambayo inashukiwa kwamba ilikuwa ya wizi. So sijui waliprove aje, lakini basi ndio hayo. Tafadhali tuache wizi, tuwe waaminifu, kula jasho lako. Kama vile mwenzangu Felix hupenda kusema pia, kula jasho lako, kula kitu ambacho umefanyia kazi. Wacha kutaka vya ubwete, maana vya ubwete huenda visikusaidie sana. Maana mtu value sana kitu ambacho ametokwa na jasho, amekifanyia kazi. Anyway, ndio zile pita pita za kwangu bana. Mungu akutende wema tunapozidi kwa pamoja. Make sure umezidi kusemezana nami pale. Naam, sijui lipi nimekubamba zaidi pale. Make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Alafu baada ya pale ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then click notification bell ambayo iko pale kalama kakengele, click tu. Na baada pale copy the link hapa juu and share. Weka comment yako hapa chini. Lipi limekubamba zaidi la kule Bomet ama kuhusiana na huyo wa kule Kiambu na kadhalika. Ama vile vile pia unaweza weka thumbs up. Thumbs up ni like. Unasema I like it. Itakuwa vyema zaidi. Kwa hiyo basi make sure Umesubscribe? Una click tu neno subscribe, ukiambia sign in ya Gmail account yako, then click notification bell, alafu nipe thumbs up, weka comment yako hapa chini, itakuwa vyema zaidi. Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu. Naam, katika kule kumalizia malizia mada yetu hii leo, mpendwa msikilizaji, nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe. Labda simu moja hivi kama kuna yeyote ambaye yuko pale asije akasema wao wameachwa nje. Naam, moja mbili hivi ikiwezekana, muda ukiruhusu, au vile vile pia kwenye FB tuangalie kama kuna yeyote amesalia pale katika kule kumalizia malizia mada yetu ya leo. Tuauliza tu, are you ready? Kumbuka basi watoto wetu wanarejea shuleni juma lijalo. Kwa hiyo basi, are you ready? Ushauri wako tu kwa wazazi, wanafunzi na walimu kwa ujumla ni upi? Naam, tunapozidi pale kwa pamoja. Nikiangalia kuna ujumbe hapa mmoja anasema Robert Mutuku wa Ruiru, nazidi kubarikiwa na show. Karibu sana Roba, Mungu akutende wema. 0722 174 200 nambari yetu ya simu pale. Cha tuone huyu. Bila sema hello. Hello.
Halo.
Yes.
Halo BHB.
Naam, habari yako?
Mzuri sana. Mimi naitwa mtumishi Hope kutoka Ongata Rongai,
Karibu sana mtumishi.
na pia mimi ni mwalimu.
Naam.
Last year
Yes.
Mungu alikuwa amesema wamama tuombee watoto sababu shule iko kwa mikono yetu,
Mhm. Yes.
na tukaomba na akatufeva,
Mhm.
na watoto walipoenda shule Mungu akasema atawalinda, tusiogope.
Yes. Mhm.
Sasa ninawaambia wamama tusiogope, tuendelee kuombea watoto kwa sababu Mungu atakuwa nasi.
Yes.
Lakini pia niambie Wakenya,
Yeah.
Mungu bado anasema hatujamrudia,
Tumrudie cha ukweli.
na tuendelee kumrudia tukijua ya kwamba kuna wakati mgumu uko mbele yetu tukikataa.
Mm. Okay.
Anasema Waindia anawafundisha kumjua sababu hawajamjua.
Okay.
Nasi Wakenya tusome kutoka kwao, sababu ni rehema zake zimekuwa juu yetu, na tusione kama hawezi kutufikisha hapo.
Naam. Yes. Sawa sawa.
Kwa hivyo tumrudie ili atusamehe na atuponye.
Nata. Sawa sawa. Asante mami.
Kwa hivyo tusiogope kupeleka watoto shule,
Tuwapeleke shule
tuwapeleke shule na tuwaombee, na pia tuwafundishe kumrudia Mungu.
na tuwaombee. Sawa sawa. Sawa sawa mama.
Asante.
Barikiwa sana, Mungu akutende wema. Mpendwa msikilizaji, basi tufike ukingoni. Nashukuru sana kwa kila mmoja ambaye amekuwa pamoja nami kwenye SMS, kwenye Twitter, kwenye Facebook, wana team Twitter na kadhalika. Mungu awe pamoja nanyi katika kila jambo. Tutakuwa tunapatana kesho mida saa 4 kwenye Saturday Night Live. Kwa hivyo usikose kesho Jumamosi kuanzia saa 4 usiku tutakapokuwa tunajifunza mengi tu kuhusiana na ndoa na kadhalika, yale ya PG mengine. Kwa hivyo basi usicheze mbali. Na kipindi kingine kama hiki ni Jumatatu hadi Ijumaa saa 11:30 hadi saa 3:30 katika Hosana Macheo. Na kwa kumalizia tu, wengi wamenena wakasema tufuate masharti yote ya Wizara ya Afya ni sawa, wazazi tujitahidi, Mungu tuombe Mungu, na zaidi yote of course tunahitaji kuomba Mungu sana awalinde watoto wetu. Mungu aliyekuwa na watoto wetu wakati ule pia atakuwa pamoja nao wakati huu. Na nipate kujuza tu kwamba zaidi ya yote ni kwa watoto wetu. Ukipewa na mzazi pesa ambazo sio vile ambavyo umezoea, pocket money ambayo ni chini, elewa hali ilivyo. Kwa hivyo usije ukakasirika, usije ukakataa kwenda shule, bali tukubali kutengeneza kesho yetu. Mungu akutende wema. VMM nawapenda sana. Bye bye, weekend njema. Tumalizie kwa kusema vipi? Kitu pale wanasema nimekuja na maua. Muda sio kwa mrefu, mahubiri kutoka Calvary Chapel.
Hosana Macheo na Victor Mandala VMM. Hosana Macheo.
Naam, napomalizia pale nashukuru kuwa pamoja nawe. Make sure umesubscribe, click notification bell, alafu share ujumbe huu, copy the link and share, then weka comment yako hapa chini. Mungu akutende wema. Victor Mado Mandala, weekend njema nakutakia na wapenda sana. Tuzidi kutune in, tuzidi kubarikiwa na tuombee watoto wetu pia kwamba wanapoenda shuleni Mungu awatangulie. Mungu nakushukuru kwa ajili ya watoto wetu. Nawaombea kwamba waendapo shuleni na kurejea, Mungu awatangulie kwa kila jambo, kwamba wataenda salama, watarejea salama. Mikosi yote ya shetani tunakemea, tukiomba kwamba Bwana walinde, kwa kuwa wewe ni mwema. Kwa jina la Yesu, amen. Shalom, God bless you.